Tukiachana na hayo basi, mwanamume mmoja ameripotiwa kufariki baada ya kupigwa na nguvu za umeme eneo la Dandora Phase 4. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, marehemu Duncan Oketch alikumbana na mauti yake alipokuwa akijaribu kuunganisha nyaya za umeme. Kampuni ya kusambaza umeme imelaumiwa kwa utepetevu wa kurekebisha nyaya hizo. Ripota wetu Miriam Nditi na mengi zaidi.
Wakazi wa Dandora Phase 4 wamestaajabishwa na kisa cha Duncan Oketch mwenye umri wa miaka 30 aliyepigwa na nguvu za umeme akiwa kwenye harakati za kurekebisha muungano wa nyaya za stima.
Ni kijana mwenzetu hapa na ni mwanamuziki pia, sisi tunamjua kama mwanamuziki.
Walioshuhudia kisa hicho walisema kwamba Duncan alikuwa akirekebisha nyaya hizo ili kuregesha umeme nyumbani mwa aliyemuita baada ya kulipwa shilingi 800.
Ni sound engineer ya Jakadala pale, na pia kuna mapikipiki zake anaendesha. Maneno ya stima sikujua,
Kwa sababu alikuwa mtu wa pikipiki na alikuwa customer wangu wa pikipiki, na hii sikujua anafanyanga pia hii kazi. So kama Dandora tumepoteza na tumepoteza sana.
Wakazi wa Dandora Phase 4 pia wameshikilia msimamo kuwa wengi wa wakazi wa eneo hilo hurekebisha nyaya za stima kwa njia isiyo halali kutokana na kuchelewa kwa kampuni ya kusambaza umeme kila mara wanapoitwa kurekebisha na kulazimisha wakazi hao kutafuta njia mbadala ili wasisalie gizani.
Aliitwa kazi, si huyu peke yake ako na hizi climbers na ndio fundi wa stima. Fundi wa stima tuko nao wengi hapa Dandora, tusifichane. Na huyu imekuwa mbaya na amekufa na ameacha watoto, mke, familia, ndugu na dada wote.
Lakini hizi vitu zinatokea kulingana na kulala kwa watu wa Kenya Power, because pia hata stima ikikatika response yao inakuwa very low, ndio maana inafanya vitu kama hizi zinafanyika. Unapata vijana sasa wanaamua kujiingiza kwa vitu ambavyo hawajasomea ili wajitafutie kurudisha stima.
Majirani na wakazi wa Dandora Phase 4 wakilalama kuhusu gharama ya juu ya nguvu za umeme nchini, huku wakiitaka serikali kuu pamoja na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme kupunguza gharama hiyo.
kwa sababu kama stima yenyewe unit moja ulikuwa unalipa 100 unapewa unit kama 15. Sasa hiyo unalipa 100 unapewa unit 3. Hiyo si ni kama kuumiza raia?
Stima ipunguzwe bei, bei ya stima irudi chini, kwa sababu wanapopandisha gasi inapanda, mafuta inapanda, kila kitu inapanda.
Vijana hao wakishikilia kuwa gharama ya juu ya nguvu za umeme nchini imechangia pakubwa kuunganishwa kwa nguvu za umeme kiharamu pamoja na wizi wa umeme hususan vifaa vya kampuni hiyo ikiwemo transformer, kwani vijana hawana ajira, huku serikali ikinyoshewa kidole cha lawama.
Siwezi laumu vijana kwa sababu ni vijana hawana kazi. Ni serikali ndo tunalaumu kwa sababu wao wenyewe wanakula pesa huko mbele, hawajali maisha za huko chini. So kijana kama mimi itabidi nitafute njia yote ya kukula.
Mwili wa jamaa huyo umepelekwa kwenye chumba cha hifadhi ya maiti cha City jijini Nairobi, huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na kuunganishwa kiharamu kwa nguvu za umeme. Nikiripotia runinga ya Boss, naitwa Miriam Nditi.